ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hunaka suratun qasiratun dhatu maanin adhima, kuna sura ambayo ni fupi lakini ina maana kubwa. Yatamathalu fiha manhajun kamilun lilhayati albashariya, ambapo ndani yake hupatikana ile mfumo mzima wa maisha ya binadamu, nayo si nyingine isipokuwa Suratul Asr. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wal asri innal insana lafi khusr. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu ssalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu Waislamu, wamesema ulamau tafsir, aqsama subhanahu bil asr, Allah ameapa kwa alasiri, wa huwa dahr, nayo ni zama, kwa maana ameapa kwa wakati. Lima fihi min alibari wal ajaib, kwa sababu katika wakati kuna mazingatio na maajabu mbalimbali kutokana na kupita usiku na mchana na kubadilika kiza na mwangaza na tofauti ya hali mbalimbali za uzima, ugonjwa, mambo kubadilika. Fa inna fi dhalika dalalatan bayyinatan ala as-sani'i azza wa jalla wa ala tauhidihi, katika hayo kuna dalili ya wazi kabisa inayoonyesha uwepo wake Allah jalla jalalu na upweke wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameapia wakati kwa sababu ya umuhimu wa wakati. Kila mmoja wetu anajua kwamba bila ya wakati hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hapo kuna mazingatio pia ya muhafadha ala alawqat, kuhifadhi nyakati zetu na kuzitumia katika njia azipendazo Allah subhanahu wa ta'ala na kuziridhia, na tusizitumie katika mambo ambayo asiyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala wala kuyaridhia. Ndugu zangu Waislamu, al-asr huwa al-lailu wan-nahar, wakati ndiyo usiku na mchana, na ndiyo pahala ambapo vitendo vya waja vinafanyika, na kila mtu yumo ndani ya hasara na maangamizi isipokuwa yule ambaye ameutumia wakati wake vizuri, wa kana muttasifan bi arba'i sifat, na akawa amejipamba na sifa nne. Sifa nne ndo ambazo zimetajwa katika sura hii. Kwa maana wal asr, Allah subhanahu wa ta'ala amesema naapa kwa zama ya kwa wakati, innal insana lafi khusr, hakika kila binadamu yumo ndani ya hasara isipokuwa nani? Hawenye sifa nne, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Wameamini nini? Yani amanu bima yajibu al-imanu bih, yani wameamini yale yote ambayo yanapaswa kuyaamini na yale ambayo yako nje ya fikra zao na miono yao, mambo ya ghaib yote wameamini. Nguzo zote za iman wamemwamini Allah, wakamwamini malaika, wakawaamini malaika, wakaamini vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala, mitume yake, siku ya mwisho, wakaamini qadari, kheri yake na shari yake, zote hizo wakaamini zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikawa kwamba wanaamini kaannahum yarawnaha ra'ya al-ain, kama kwamba vile vitu wanaviona kwa macho hivi. Ndio ile ihsani, kwa Kwamba an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, kama humuoni basi yeye anakuona. Ndugu zangu Waislamu, imani ni kitu kinachohitajika zaidi kwa binadamu, hasa kunapokuwa na vitu viwili, ashubuhati washahawati. Kunapokuwa mambo ya shubha yanayofananisha kiimani, kwa maana huyu anakuvuta huku amini imani yake, huyu anakuvuta huku amini itikadi yake. Lakini pia ni muhimu sana imani katika mambo ya shahawati, kwa maana matamanio. Nafsi inakuwa ina matamanio maovu. Sasa kitu gani kinachoweza kukuzuia usiingie kule? Basi ni imani. Na kitu ambacho kinachoweza kukuzuia usiingie katika mambo ya shubuhat ni imani pekee. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha kusema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha mioyo uthibitishe moyo wangu ubaki katika dini yako. Ewe mwenye kubadilisha mioyo uthibitishe moyo wangu ubaki katika dini yako. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi na wewe vipi? Tunapaswa kwamba tuombe zaidi na zaidi kwamba mioyo yetu ithibitishwe katika imani. Ndugu zangu Waislamu, vile vile tunaona kwamba katika sura hii illa alladhina amanu, hadha dalil, hii ni dalili ya kwamba binadamu idha umira fi dunya wa harim, anapopewa umri katika dunia na akawa mtu mzima, la fi naqsin wa dha'fin, huwa katika upungufu na udhaifu wa taraju na kurejea, illa almu'minin, isipokuwa waumini. Wao wanaandikiwa malipo yao ambayo wamekuwa wakiyafanya katika umri wao wa ujana, kama walivyokuwa wana afya zao, wana uchangamfu wao. Kwa maana ikiwa mtu ameutumia umri wake vizuri katika ujana mpaka akafikia utu uzima, ikawa baadhi ya mambo ya ibada hayawezi tena, basi huandikiwa malipo yake kama vile alivyokuwa akiyafanya kule ujanani. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora zaidi. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrejesha chini ya walio chini. Illa alladhina amanu wa amilu salih, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda mema, falahum ajrun ghairu mamnun, wao wana malipo ambayo si yenye kukatika. Ndugu zangu Waislamu, sifa ya pili, wa amilu salihat, na wakatenda mema. Al-amalu salih, matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala amewavua wale walioamini na wakatenda mema kutokana na hasara. Na matendo mema, ndugu zangu Waislamu, ndiyo tunda la imani ya kweli. Mtu akiwa na imani ya kweli atafanya matendo mema, kama vile mti ukiwa na mbolea utazaa, utatoa, kama wakutoa maua, wakutoa majani, wakutoa matunda, utatoa. Kwa sababu gani? Una rutba. Kwa hiyo rutba ndio imani ya mtu, na imani ikiwepo basi ndo matunda yanaonekana. Sio kwamba mtu anasema imani alafu hafanyi lolote katika matendo mema, hiyo inakuwa ni hasara. Na matendo lazima yawe na sharti mbili: al-ikhlasu lillah, kwamba mja afanye kwa ikhlasi kabisa kwa ajili ya Allah, lakini sharti ya pili iwe mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kufanya kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu atafanya hayo, hiyo ndio itahesabika kwamba ni al-amalu salih, ni matendo mema. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, mwenye akili timamu anajua kwamba dunia hii sio pahala pa kudumu wala sio mwisho wa mambo, bali hutumia haya maisha mafupi lijamii alhasanat, kwa ajili ya kukusanya mambo mazuri, wa raf'i darajat, na kwa ajili ya kutaka kunyanyuliwa daraja kubwa kubwa, kabla alfawati walmamat, kabla ya kutoweka na kufariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yatba'u almayita ila qabrihi thalath, kwamba maiti hufuatwa katika kaburi lake na mambo matatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, hufuatwa na familia yake, mali yake na matendo yake. Kwa hiyo hurejea viwili, fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, hurejea viwili, hubakia kimoja, na kinachobakia ni amali yake. Kwa hiyo amali zetu ndizo za Kushikamana nazo kabisa na kutakasa nia zetu katika amali hizi na kuzifanya kama zilivyofundishwa. Hizi ndio zitazokuwa ni hazina pekee itakayomfaa mtu katika kaburi lake na huko akhira kwendako. Ndugu zangu Waislamu, sifa ya tatu ambayo inamtoa mtu katika hasara, watawasau bilhaq illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaq, wakahusiana katika haki, yani wakawa wanahusiana wao kwa wao biadai taati, katika kutekeleza mambo ya kumtii Allah, wa tarki almuharramat, na katika kuacha mambo ya haramu, na kushikamana na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuamrishana kheri na kukatazana shari. Hao ndio waliofanikiwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, na iwe miongoni mwenu umma ambao unaolingania katika kheri, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, ambao wakawa wanaamrisha mema na wanakataza mabaya, wa ulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, sifa ya nne katika sura hii ambayo inamtoa mtu katika hasara ni atawasi bisabr, watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri, yani wakawa wanahusiana katika kusubiri juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumtii Allah kunahitaji subra. Kama huna subra huwezi kumtii Allah, kwa maana ukanyanyuka kitandani una usingizi kwa sababu ya kwenda kutekeleza amri ya swala, unakaa na njaa na kiu kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah. Kwa hiyo kusubiri juu ya taa ni jambo la lazima, wakawa wanahusiana, tusubirini jamaa. Lakini pia kusubiri usimuasi Allah ni subra hiyo, kwa maana nafsi inakuwa inatamani mambo maovu, lakini unaizuia kwa sababu ya subra. Lakini pia kusubiri ala aqdari llah, juu ya makadirio ya Allah yanapokusibu, umepanga hivi, limetokezea hili, umeumwa, umepata mtihani fulani, yote hayo yanahitaji subra, na waja wema hawa huhusiana katika kushikamana na subra. Kwa hiyo watawasau bilhaqi, wakahusiana katika haki, watawasau bisabri, na wakahusiana juu ya kusubiri, na hao ndio watakuwa wamevuka katika suala hili la hasara ambayo inayomkutia binadamu. Ndugu zangu Waislamu, tujipambe na sifa hizi ili tuweze kutoka katika hasara za binadamu na tuingie katika faida yake Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya. Tumuombe Allah azza wa jalla atuwafikishe katika kheri na atupe uwezo wa kujipamba na sifa hizi ili tuweze kupata mafanikio ya hapa duniani na kesho akhira. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, Nakuhusieni tena na tena kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, amesema Abu Madina ad-Darimi radhiyallahu anhu kwamba kana ar-rajulani min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yani walikuwa watu wawili katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha iltaqaya, wanapokutana, lam yaftariqa, hawaachani, hatta yaqraa ahaduhuma ala al-akhar, mpaka mmoja wao amsomee mwingine, wal asri innal insana lafi khusr, mpaka wasomeane sura hii. Bwana sikiliza, sikiliza sura hiyo, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alafu haya tena, thumma yusallimu ahaduhuma ala al-akhar, kisha mmoja wao humsalimia mwingine na kuagana. Kwa nini? Kwa sababu ya kukumbushana mazito na makubwa yaliyomo katika sura hii. Lakini pia vile vile, ndugu zangu Waislamu, kuonesha ukubwa wa yaliyomo katika sura hii, Al-Imam Shafi'i amesema rahimahullah, lau tadabbara an-nasu hadhihi sura lawasi'atuhum, lau kwamba watu wangelizingatia vizuri sura hii basi ingeliwatosheleza. Au lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Imekuja katika kauli nyingine kwamba lau asingeliteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake hoja yoyote kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii tu, basi ingelitosha kuwa ni hoja ya kuwasimamia na ya kuwatosheleza. Hii ni kwa sababu ya zile maana kubwa zilizokusanywa katika sura hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzingatie vizuri Qur'an ili tupate mafunzo yaliyomo ndani yake, lakini tuifanyie kazi Qur'ani, lakini na hii suratul Asr ili tupate kuokoka kutokana na hasara iliyokuja katika sura hii. Tumwombe Allah jalla jalalu atuwafikishe katika mema na atuepushe na kila aina mabaya. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.